Salmada. Salmada. Yaani umeniona mimi nakuja alafu wewe unaondoka. Unamaanisha nini sasa? Au hutaki mimi nije kwako?
Sitaki ndio.
Kwa nini?
Una faida gani? Wa nini? Mtu ambaye hajali swala langu la ndoa. Maana yake nini?
Unamaanisha nini kwamba mimi sijali swala la ndoa?
Muda gani sasa hivi unapita? Alafu sikuoni ukifanya chochote kile. Hutaki kunioa eh? Hunipendi.
Salmada, hayo yote yanatoka wapi mpenzi wangu? Eh? Haufahamu tu yanayoendelea katika familia yangu. Nipe muda kidogo, nivumilie wiki moja tu mpenzi wangu, naweka kila kitu sawa.
Kombo, acha uongo na unafiki na umbea wewe mwanamume. Baba yako alikubali pale siku kwenye kikao. Mama yako amenilizia. Wewe shida iko wapi? Kikwazo hapo ni nini? Eh? Mimi najua Kombo wewe ni malaya, una wanawake wengi sana Kombo. Kwa hiyo hujui nani ni bora wa kumuoa kwenye maisha yako.
Hapana mpenzi wangu. Mbona ninukuu vibaya? Alafu mimi siko hivyo mpenzi wangu. Eh? Nakupenda, nakupenda sana.
Yaani wewe Kombo, naomba uhakikishe mpaka mimi najifungua huyu mtoto wangu, basi niko ndani ya ndoa. Mimi sitaki kuzaa mtoto wa haramu. Umenisikia? Humu ndani wenzangu wote kila mtu ana ndoa yake. Hata mimi tu naitwa malaya, naitwa mdangaji. Wewe unaona ni sawa hiyo? Unafurahi mimi nikizalilika, si ndio?
Hapana mpenzi wangu. Siwezi kulifurahia hilo. Lakini umfahamu tu mzee wangu. Anaongea kauli ambazo anazijua yeye. Kuna muda anakubali, kuna muda anakataa. Eh? Nakuomba mpenzi wangu, nakuomba.
Sasa wewe, mimi swala niache mimi mwenyewe. Namfuata mzee wako kumuuliza, unanioa ama unioi? Maisha sasa nimeyachoka. Huko mimi nishavuka, sio shida zangu.
Salman. Sasa mbona niacha peke yangu?
Kweli dunia ina wazee wa huyo bwana. Mzee Mbegu ni mzee wa ovyo sana. Mbegu wewe. Oh, Mzee Mbegu. Ah, Mzee Mbegu we. Oh, Mzee Mbegu. Ah, Mzee Mbegu we. Ah, mama mchawi, baba wa
Wahuba nyonga mkaliaini, bila wewe mi sili, hata nikila inakuwa kama sinywi, na hata nikinywa siwezi kumeza hayo maji. Unaionaje hiyo mrembo?
Mkeo yupo?
Mke kuna mke humu. Asubuhi asubuhi yule anaswampuka. Unaelewa maana ya kuswampuka? Yaani asubuhi tu tayari kiguu na njia kama amelambwa na paka miguu. Unaionaje hiyo? Akae amelagwa.
Naomba unieleze kitu we mzee. Kwa nini unazuia ndoa yangu?
Ndoa kwa
Hutaki mimi niolewe maana yake nini?
kuolewa la.
We mzee usijitoe akili hapa we mzee.
Msubiri. Kwa hiyo mimi nazuia wewe usiolewe, si ndio hivyo? Nani aliyesema hayo maneno nikamnywe supu sasa hivi? Karibu aidu fuko la nyanya huyo. Nani aliyesema?
Mwanao Kombo.
Toba. Unajua mimi mambo haya ya bwasani butaga butamoma bugali butilia manji wasiyapendi. Kani ni nani aliyeizilisha kwamba nyie mkawe mwili mmoja? Ni nani? Nakuuliza ni nani?
Ni wewe.
Sasa kwa nini iwe leo tena nianze bwaswani butaga butamoma? Wewe huioni ina make sense, inakataa inaingia, inakataa inatoka. Sasa nisikilize vizuri. Mimi wasipendi kupitia kulia kutokea kushoto. Kamlete huyo kamba na wewe mje titi for tati, ana kwa ana, pair to pair, aseme mbele yako kama nimemzuia asikuoe. Kamlete. Na unisikilize vizuri. Mimi hiyo tabia sina. Kwanza hutakiwi kununa. Twende ndani tukazagamuane kidogo na upwilu. Twende ndani.
Nipishe mie. Una taibu we mzee wewe.
Aibu, aibu kwa
Yaani mimi nikalale ndani mwako maana yake nini sasa? Si uendazimu.
sikiswampa na njia hayupo. Na mimi na upwilu nifanyeje?
Ukinitaka njoo kwangu. Lakini sio hapa nyumbani kwako.
Unaona wewe upwilu unauchukulia kama shida. Upwilu sio shida, mi shida sina, ila na upwilu. Tani alaundi. Tani alaundi. Toba, toba. Ukisikia ile ya kwamba unatembea, umewe umeshaishiria kwenye kona.
Alafu bado chura liko nyuma linakuja, ndio wewe. Kwanza umekuja na usafiri gani?
Kwa miguu yangu.
Toba, toba. Unajua wewe huyo mtoto atakuja kutoka. Unanielewa vizuri? Kilomita zote hizo unatembea kwa miguu, mtoto akitoka. Sasa nisikilize vizuri. Kuanzia leo niangalie vizuri, mtoto atatoka. Shika nauli. Hii nauli ninayokupa usirequest bodaboda, watakupitisha kwenye mabonde, mtoto atatoka. Request XL, ukae kwa kujiagalula, upende ulale, upende ujifugole. Ili mradi tu ufike mtoto asitoke. Usirequest hata vidogo vidogo hivi. Na ungelikuwa ni uwezo wangu mimi. Hawa kurequest wangekuwa kuna sehemu ya kurequest Scania, basi ninge request ala 420 Mercedes Benz. Ukakamle, ukarelax. Shika. We pokea hela vizuri, mtoto atatoka. Niangalie vizuri, mtoto atatoka. Haya, baadaye.
Nakupa muda. Pambana, upambana, upambane. Kombo aniwe tena haraka sana.
Usiongee kwa sauti, mtoto atatoka.
Ndio nishakwambia.
Wewe Salmada.
Kweli dunia ina wazee wa ovyo, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo. Kweli dunia ina wazee wa ovyo bwana, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo sana. Mbegu wewe. Mzee Mbegu.
Kulikoni unataka kunikimbia? Unaenda wapi na kuuliza mzee Mbegu?
Si niko nakula gym na troti troti mazoezi hapa na pale. Unaionaje hiyo?
Unaionaje vipi wakati unanikimbia? Eh?
Mimi nikukimbie wewe, nimelagwa. Kwa hiyo watu tusifanye mazoezi eti tunakimbia watu. Nikukimbie kwa lipi? Kipi umenikosea wewe hadi nikukimbie? Kweli mimi nikukimbie wewe? Unanikosea nidhamu mimi kweli wewe? Hata watu wakikusikia eti mzee Mbegu amekukimbia, watu watashangaa. Mzee anasingiziwa. Mimi siwezi kukukimbia wewe, unaionaje hiyo?
Hapa upo wapi?
Hapa barabarani.
Yaani unanikimbia, unanikopa mimi? Wewe kunikopa mimi? Eh? Hebu niangalie kwanza unanionaje mpaka unanikopa?
Karibu waidu fuko la nyanya wewe, usilete bwaswani butaga butamoma bugalibutilia maji.
Unanionaje?
Mimi nishakwambia siwezi kukukopa wewe na wengine wajao. Sasa nisikilize nikupe maokoto yako, acha mbwembwe. Kenge wewe, fuko la nyanya.
Kweli dunia ina wazee wa ovyo bwana, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo sana. Mbegu wewe. Mzee Mbegu. Mzee
Toba, sasa nisikilize. Hapa naona maokoto sina. Sasa nakufanyia maarifa, hapa naona maarifa yamekwama. Tulia. Ni kweli najua umenipa utamu na ni lazima utamu niugalamikie. Lakini sasa naona kabisa wazi maokoto kumbe nimeacha geto kwa bahati mbaya. Naenda geto nayachukua.
We, mbona kina Epo wakopi? Wanawake wako wangapi? Wangapi wewe? Mbona wakopi? Mimi ndo wakunikopa. Mimi ndo wakunikopa na kuuliza. Yaani jasho langu haliliwi hata siku hii. Haliendi bure.
Si nimekwambia naenda nyumbani nachukua miokoto na kuletea.
Haliendi bure.
Mimi sio kwamba nimekukopa. Kuna mkopaji na aliyesahau hela nyumbani. Sasa mimi nimesahau hela nyumbani kidogo. Naenda tu kuifuata. Nashika na kugaia. Si 10,000. Si 10,000.
Hivi wewe mzee, yaani wewe mzee mbona mbabaifu hivyo wewe?
Amko.
Yaani mzee wa hovyo.
Wewe hujui huyu kaja nani hata bwaswanu.
Nani ndo nani?
Kweli
Nitulie nini bwana wewe? Nitulie nini?
nimekuwa na
Unataka kunikopa afu unaniambia nitulie?
Baba.
Ship mwenyewe.
Baba.
ndio nani mkulima wangu.
Shida nini? Eh? Mpaka mnavutana vutana hivi, yani mbele za watu, mbele ya hadhara.
Sasa nisikilize vizuri. Unajua mimi ni maarufu famous. Si unaionaje hiyo? Sasa alivyoniona akanikimbilia, mzee Mbegu, mzee Mbegu. Sasa mimi aibu naogopa nitoke, mtu amenipa title na jina kubwa kama hilo, eti nishinde kumpa hata shilingi ka 10,000 tu, ka 10,000 nishinde kumpa kweli?
Hapana.
Lazima nimpe ili nilinde brand, nipe ka 10,000 hapa. Cheka shusha brand ni mchane.
10,000.
10,000. Sasa mbona unaleta nusu? Lete, lete, lete na hizo. Wewe lete, kutoa hela nusu nusu ni dhambi. Ndio maana wengi wasiofanikiwa huwa hawatoi hela zote. Lete.
Lakini hii ni kwa ajili ya mwanao.
Wewe lakini nini wewe?
Kwa ajili ya mwanao, kwa ajili ya kula.
Kula kwa
Kwa sababu ashibe.
ashibela. Sikiliza nakuja. Haya tukana. Mimi unanidai 10,000. Nikikudai mbegu zangu 10,000 yako hapa. Haya nipe mbegu zangu.
Asubutu.
Nasemaje nipe mbegu zangu? Si unazo? 10,000 yako hii hapa.
Lete. 10,000 yako hii hapa.
Karibu.
Ujana wako umekula na nani uje uzee uje kunimalizia mimi na usu?
Sasa si unaona? Unaongelea uzee umekula na nani? Humo ndani uliona ule uzee uliokuwa unapiga kelele utaniua, utaniua. Sasa huo ndio uzee wenyewe sasa.
Una nini wewe? Una nini hapo ulipo mzee? Mi wewe wa nini? Usije ukanifia kifuani bure inahusu. Ai, hapo ulipo umelala kuanzia juu ya nywele mpaka chini ya unyoyo umelala.
Kwa taarifa nimelala wewe
Unasema umenipa nini? Umenipa nini mimi? Una nini cha kunipa? Una nini cha kunipa?
nimelala mimi au umelala wewe?
Wewe ndio ulolala, mimi nimelala.
Wewe ulikuwa unapiga mpaka kelele. Kwa taarifa yako wewe wa bei nafuu, kina Epo wanakujaga laki 300. Wewe kwa shilingi 10,000 kweli wewe una bei nafuu. Kwa taarifa yako hata nguo ya ndani umeisahau kule.
Asubutu. Ha. Bado hujasema.
Kumbe ulikuja umejaradia.
Hujasema.
Toba.
Kweli dunia ina wazee wa ovyo, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo.
Lakini baba, hii tabia kuwa unatoka na vibinti kama hivi vinakudhalilisha, vinakufezeesha. Haoni kama unashusha heshima yako? Eh? Tena kwenye magesti hivi mzee wangu kweli?
Moja ya siku umeongea pointi. Ni leo. Leo umeongea pointi sana mpaka imenichonyota moyo. Ila sema nini? Wewe upeleki moto vizuri, ndio maana hauwezi ukaelewa maana ya mchipuko. Naionaje hiyo? Sema hata nikikushauri kwamba mwanangu umchiti, na ungekuwa na nguvu za kiume nyingi ningekushauri mwanangu umchiti. Lakini sasa wewe hata ukienda kumchiti watakuwa wanakulia hela bure, maana utafika utalala na hautamlalia. Unaionaje? Kwanza nyumbani mnaendeleaje?
Tunaendelea salama baba.
Na moto unaendeleaje huko?
Moto unaendelea vizuri baba, anajitahidi sana.
Vizuri wapi? Karibu aidu fuko la nyanya wewe. Hata tumbo aliongezeki wala yeye anenepi, afu unasema vizuri. Wewe karibu aidu fuko la nyanya. Kazi kufuga ndevu na kunenepesha mashavu. Umeshinda kumpelekea moto apate mtoto. Sasa nisikilize vizuri. Tena unisikilize kwa umakini. Ninakupa siku 3. Hakikisha unampa mimba na ile mimba inakuwa hata ya miezi 7. Tofauti na hapo namtafutia linjemba linakuja kupelekea moto. Na hilo linjemba likishindwa nakuja mimi mwenyewe sasa.
Lakini baba, mbona mtoto ni mipango ya Mungu hiyo mzee wangu?
Nitatu. Acha kumshirikisha Mungu kwenye uzembe wako, fuko la nyanya wewe. Kenge wewe. Ukishindwa raundi hii nimekupa siku 3. Nikikuta ali maembe mabichi, navaa mchezo, navaa jezi, naingia uwanjani. Kenge wewe.
Eh?
Kweli dunia ina wazee wa ovyo, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo. Kweli dunia ina wazee wa ovyo bwana. Kweli dunia ina wazee wa ovyo, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo.
Kwa uchovu ulionipa leo, naomba tu nikwambie nitalala masaa takribani bila kuamka, nikiota tukio lililotokea masaa kadhaa yaliyopita. Unaionaje hiyo?
Sawa.
Basi wewe ndio wakufaidi kule, naenda kulala baadaye.
Jamani, mzee Mbegu, nikumbatie basi.
Toba, toba. Yaani mda tumezaga muana mpaka sasa hivi bado unataka na mkumbatio. Uliziki wewe. Uliziki, yaani utakuja kuniua bure wewe. Toba, toba. Disco ameingia Masai. Yaani hapo bado mpaka tuseme na hatujasema. Yaani hapo bado.
Mzee Mbegu, kombo si mtoto wako, ulivyoa ovyo umetembea na mkwe wako.
Yaani wewe unanifuata mpaka
Nyamaza mzee. Tena wewe ndio usiongee chochote. Yaani usitie neno. Yaani wewe kutembea na huyu binti si kama mwanao huyu. Mzee wangu, sinaongea na wewe.
Karibu aidu fuko la nyanya wewe. Uniona nimekaa kimya usione kama unanimudu. Kama niliweza kukutoa kwenye mwili wangu nikakuleta duniani, sikukufanyia kisokolo kwinyo cha kukutoa kwa sabuni ya 200, usinipande kichwani. Takuja kukunywa supu kenge. Karibu aidu fuko la nyanya wewe, takuja kukunywa supu wewe. Unaionaje hiyo?
Sasa ndo nimeelewa. Kumbe ndo maana siku ya kikao mlitoka chemba kwa kudiskasi huu upuuzi wenu, si ndio? Nakumbuka maneno yako vizuri ulioniambia. Ulisema ana shanga mbili na nigogo kitandani. Huu mchezo umeanza kitambo. Salmada, we mwanamke ni malaya. Ni malaya we mwanamke. Haya ndo malipo yangu. Ndo hiki unachonilipa? Eh? Kukupenda, kukuthamini, kukujali wewe na hicho kiumbe kilichokupo tumboni mwako. Hiki ndo unachonilipa. Na unafahamu fika huyu ni mzee wangu. Unafahamu Salmada?
Wewe karibu aidu fuko la nyanya wewe, Kombo wewe. Tuliza waswano butaga butamoma bugali butilia manji. Mtoto wa kiume unabwabwaja utafikiri demu umelagwa. Sasa nisikilize vizuri. Mimi na wewe yawezekana tukawa fuko la nyanya tusioelewa chochote. Ila mwenye ukweli akawa huyu. Sasa Salmada, nataka uwe mkweli. Tuzeji, unaionaje? Kati ya mimi na mwanangu Kombo, nani wa kwanza kukufaidi?
Ni wewe mzee Mbegu.
Moja hiyo. Unaionaje hiyo? Nataka uendelee kuongea ukweli. Kati ya mimi na mwanangu Kombo, nani mwenye hiyo mimba?
Ni wewe mzee Mbegu.
Mbili hizo. Unazionaje hizo? Nataka uendelee kuongea ukweli Salmada. Kati ya mimi na mwanangu Kombo, nani anayelipia kodi hapa?
Ni wewe mzee Mbegu.
Tatu hizo. Unaionaje hiyo? Sasa nataka pia Salmada useme ukweli. Kati ya mimi na mwanangu Kombo, nani kwa wiki anakufaidi mara nyingi? Sema.
Ni wewe mzee Mbegu.
Nne hiyo. Sasa tunamalizia ya tano. Nataka useme ukweli, kati ya mimi na mwanangu Kombo, nani ambaye unampenda kuliko mwingine? Unaionaje hiyo? Sema.
Wewe mzee Mbegu.
Tano hiyo. Ina pimpu. Waionaje? Ayo, waiona hiyo. Iwanama. Pu, pu, iwanama. Sasa nisikilize vizuri, karibu washidu. Nimekuchapa mkono mtano, alafu sitake kuleta mashauzi wewe. Mtoto wa kiume unaongea bwasanu butaga butamoma bugalibutilia maji. Umelagwa. Sitaki kuanzia sasa hivi nikuone hapa, changanya kinyesi, nyosha miguu.
Baba, siamini kama hii ni damu yako. Siamini kama mimi ni damu yako. Ila nakuhakikishia kwa hichi ulichonifanyia Salmada, kwa hiki ulichonifanyia, mtakuja mlipe. Mtakuja mlipe.
Wewe usinitishe, yani mbegu yangu mwenyewe niliileta duniani nitishe. Umelagwa. Nimeshakwambia changanya kinyesi utembee.
Naondoka Salmada. Ila nashukuru sana.
Mzee Mbegu, Kombo si mtoto wako, ulivyoa ovyo umetembea na mkwe wako.
Yaani tungekaa vibaya ili lingetunyonya kinyesi. Limechukia. Sasa nisikilize. Wewe haupaswi kuchukia sana kwa sababu ni mjamzito.
Ukichukia sana huyo mtoto atatoka. Na nisikilize vizuri. Kuanzia sasa, ili asikuzuru, inatakiwa usafiri. Uende kwenye kijiji kimoja kinaitwa Yambakuzobia. Kule kuna ndugu zangu kibao. Unaionaje hiyo? Ukifika kule waambie mimi ni pisi ya mzee Mbegu bini Maokoto kichwa kikuu, na nauli ni hii. Unatakiwa uende kijiji kimoja kinaitwa Yambakuzobia. Wapi? Kule kuna ndugu zangu Yambakuzobia. Take this. Take this. Unaionaje hiyo? Sasa nisikilize wewe. Ipokee hela bila kununa, huyo mtoto atatoka. Usikasirike, mtoto atatoka. Usiweke shingo hivi, mtoto atatoka. Unatakiwa uwe lojolojo ili mtoto asitoke. Unanielewa? Na ukiwa unasafiri huko, hakikisha usikae siti ya nyuma wala ya mbele, kaa ya katikati. Ukikaa ile siti, mtoto atatoka. Unaionaje hiyo? Haya, jiandae na safari, ila ujiandae pole pole. Ukijiandaa haraka, mtoto atatoka. Unaionaje hiyo?
Mzee Mbegu, Kombo si mtoto wako, ulivyoa ovyo umetembea na mkwe wako. Mbegu, Kombo si mtoto wako, ulivyoa ovyo umetembea na mkwe wako. Mapenzi yanauma, inauma, inachoma sana. Umemchanganya wanao, umemchanganya wanao. Akombo inauma, ajui aanzie wapi, na Mbegu ameyatimba.
Kombo, we Kombo, Kombo, mbona tunapitana kama majirani wasiopatana?
Samahani mama.
Bila samahani.
Shikamoo.
Marahaba, uko sawa kweli mwanangu?
Kiukweli siko sawa mama.
Hata mimi mwanangu nakuona. Mwanangu nimekuzoea sana.
Kuna jambo limenifedhesha sana ambalo sikutakiwa kuliona, ila leo nimeliona.
Haya, jambo gani tena hilo mwanangu?
Mama, hivi baba kutoka na mchumba wangu mimi?
Kombo mwanangu, usipende kusikiliza maneno ya watu. Watu wanapenda kuchonganisha familia za wenzao, iladi tu.
Sio maneno ya watu mama. Nimeshuhudia kwa macho yangu mama. Alafu licha hivyo, binti mwenyewe amenithibitishia kwamba una mahusiano kimapenzi. Na hata ile mimba ambayo yuko nayo sio ya kwangu mama, ni ya baba. Eh? Naomba uniambie mama, kama kuna baba yangu mwingine niambie tu
Kombo mwanangu, una baba mwingine zaidi ya mzee Mbegu, na mzee Mbegu ndio babako aliyekutoa kwenye ubavu wake. Una baba mwingine zaidi ya Mbegu.
mama.
Kombo,
Sasa kama ni baba yangu, eh? Kwa nini amenitendea unyama huu ambaye sikutakiwa kufanyiwa? Binadamu kama mimi mama, kwa nini amenitendea mama? Eh?
Kombo mwanangu, jitahidi kuvumilia, we mtoto wa kiume, jitahidi kuvumilia mwanangu.
Naumia mama, naumia. Ni mpenzi wangu ambaye tulipanga kufunga ndoa na baba analijua. Eh?
Kombo, najua unaumia sana mwanangu, jitahidi kuvumilia, haina jinsi. Mimi nitaongea na baba yako.
Unyama alionifanyia mzee, unyama alionifanyia mzee Mbegu, kama angekuwa mtu mwingine, kama angekuwa mtu mwingine, ningekuwa nishafanya jambo ambalo binadamu hakutakiwa kulifanya. Ila mama, naondoka, ila sitokuja kumsamehe baba.
Kombo, Kombo, Kombo mwanangu.
Inauma, inachoma sana. Umemchanganya wanao, umemchanganya wanao.
Mzee Mbegu, umejua kunivua nguo.
Mbegu Kombo si mtoto wako, ulivyo ovyo umetembea na mkwe wako, mapenzi yanauma, inauma, inachoma sana. Umemchanganya wanao, umemchanganya wanao. Akombo inauma, ajui aanzie wapi, na Mbegu ameyatimba, ameyakanyaga.
Lakini mbona kwangu virahisi ndio vinakuwa vigumu? Naumia sana shemeji yangu kwa kitendo cha kikatili ambacho umenifanyia baba yangu mzazi. Kwani mimi sio mwanae? Eh? Na alikuwa anajua kila kitu kwamba ni mpenzi wangu ambaye anatakiwa nifunge naye ndoa. Kipi nifanye shemeji? Kipi nifanye? Baba yangu. Lakini sitokaa nimsamehe kamwe. Kwa ukatili ambao umenionyesha sitokaa nimsamehe kamwe.
Naelewa maumivu ambayo unayapitia. Naelewa ni kiasi gani moyo wako unavyoumia juu ya matatizo ambayo amekusababishia baba yako. Ameuchoma mkuki moyo wako, amekuumiza. Lakini shemeji yangu, huyu atabaki kuwa ni baba yako. Nilikuwa nakuomba ndugu yangu, tafadhali usimnenee maneno mabaya baba yako. Usinene ukamaliza. Kombo, najua unaumia, najua kabisa. Najaribu kuvaa viatu vyako, yaani nashindwa, vinanipwepweta. Lakini nakuomba tafadhali usinene ukamala. Huyo ni babako mzazi.
Natamani ungeingia ndani ya moyo wangu, ungeona maumivu niliyokuwa nayo. Natamani ungekuwa upande wangu shemeji. Lakini yanauma. Mapenzi yanauma shemeji. Eh? Nilimpenda sana Salmada. Nafikiri wewe mwenyewe unalijua hilo. Na baba naye anajua. Lakini kwa nini ameamua kunitenda hivi? Eh? Kwa nini? Au nimeletwa duniani kwa ajili ya kuteseka tu shemeji? Eh? Kibaya zaidi amempa mpaka ujauzito. Mpenzi wangu mimi. Eh?
Kampatia ujauzito.
Inaniuma sana shemeji. Inaniuma sana. Lakini Mungu atanilipia. Siamini kama yeye ni baba yangu wa kunizaa. Laiti kama angekuwa baba yangu wa kunizaa, asingesubutu kunifanyia unyama. Baba. Ah. Shemeji, ninaondoka.
Lakini nimeamua kukufikishia maumivu yangu kwako kama mwanaume mwenzangu, uone ninayoyapitia kwa baba yangu.
Mzee Mbegu kwetu tumekuchoka, tumekubadili jina tunakuita we mzee wa ovyo, maana tabia chafu ni zako, haujali uzee wako, watoto wadogo ni wako. Wewe Mbegu, tabia chafu ni zako, haujali uzee wako, watoto wadogo ni wako. Wewe Mbegu. Mzee Mbegu, Kombo si mtoto wako, ulivyoa ovyo umetembea na mkwe wako. Mbegu, Kombo si mtoto wako, ulivyoa ovyo umetembea na mkwe wako. Mapenzi yanauma, inauma, inachoma sana. Umemchanganya wanao, umemchanganya wanao. Akombo inauma, ajui aanzie wapi, na Mbegu ameyatimba, ameyakanyaga. Kombo si mtoto wako, ulivyoa ovyo umetembea na mkwe wako.
Umeshindwa kutambua nini thamani ya utu. Umeutoa utu wako na kwenda kumwonyesha mwanao kama wewe sio mtu. Ama kweli nimeamini wema mvua kuonyesha kwenye manyasi yasiyoliwa. Mzee Mbegu, umekosa nini kwangu wewe? Umekosa nini? Unaenda kuchangia na mwanao uliomzaa, uliomzaa. Sijui nitaweka wapi uso wangu, sijui nitaufanyia nini uso wangu mimi.
Waifu. Kweli nimekukosea. Na sihitaji hata unisamehe. Unaionaje hiyo? Halafu nikwambie tu ukweli. Sema haya maneno unaoyaongea hapo ni kwa kuwa we ni mwanamke. Ungelikuwa mwanaume ndo ungenielewa mimi namaanisha nini. We mwenyewe usingemruhusu akupite, lazima ungemkula. Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukaniona mimi nafanya makosa kwa kuwa we ni mwanamke. Chukua nafasi ya wanaume, alafu Salmada apite mbele yako, ndio utaona ilivyo ngumu. Kwanza mtoto ni fundi kuliko wewe, unaonaje hiyo? Kwa hiyo kuna wakati nashindwa kujizuia. Ni kweli kabisa hata ile mimba ni yangu. Kwa hiyo niseme tu kweli, Salmada ni fundi kuliko wewe. Kwa hiyo usijisikie vibaya. Yaani wewe ningekuwa nishakufukuza kwa sababu ya Salmada, sema tumeza. Niko tayari hata nikukane kwa sababu ya Salmada, ila naomba unisamehe. Ni kweli fuko la nyanya, unaionaje hiyo?
Mzee Mbegu, wewe sio kupaswa kusamehewa hata kidogo. Sasa nisikilize kwa umakini. Wewe na huyo mpumbavu mwenzio nitakuonyesha, na utazijua rangi zangu halisi, mimi ni nani.
Karibu aidu fuko la nyanya we, kenge mkubwa, kenge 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 tena fuko la nyanya wewe. Unaniletea bwaswanu butaga butamoma bugali butilia manji. Sasa nikwambie, ukisikia ile Kigoma mwisho wa leli, mimi ndio mwisho wake sasa kule. Hiyo uliosema nitaona, wewe ndio utakayeona. Wewe niangalie utafikiri guliguli. Unamjua guliguli wewe? Eh? Kuanzia leo umetangaza vita kati ya wadudu wanaoruka na wanaotambaa. Nitakunywa supu. Hii ni trailer. Hii ni trailer. Hii ni trailer. Hii ni trailer. Sawa? Ukirudia nitakuja kukunywa supu mzima mzima. Ah.
Mzee Mbegu leo ameyatimba, amemtongoza demu, kumbe mkewe ni mwanga. Mzee Mbegu kwetu tumekuchoka, tumekubadili jina, tunakuita we mzee wa ovyo, maana tabia chafu ni zako, haujali uzee wako, watoto wadogo ni wako. Wewe Mbegu, tabia chafu ni zako, haujali uzee wako, watoto wadogo ni wako.
Karibu.
Mama, hivi ninayoyasikia ni ya kweli ama?
Be. Yapi haya?
Hey, mama, upo dunia ya ngapi? Hmm? Mume wako mzee Mbegu jamani, mbona tuzalilisha hivi?
Kumbe mambo ya Mzee Mbegu
Ina maana unayajua.
mwanangu. Nayajua vizuri sana.
Mama, unajua kama baba anatoka na wifi?
Najua yote, yote nayajua Mzee Mbegu. Yote nayafahamu vizuri.
Mama, mbona baba anatuzalilisha hivi? Eh? Kwa nini anapenda kutuvua nguo kila kukicha? Yaani kila itwayo leo yeye anazua jipya. Kwa nini?
Mwanangu, yule ndio baba yenu na tabaki kuwa baba yenu. Kila jinsi.
Mama, kaanza kumzungumzia mkwewe, mume wangu mimi Faki. Kaanza kumzungumzia vibaya. Mtaani kote kazunguka kumzungumzia mume wangu vibaya. Kaona haitoshi. Sasa hivi kaamua kwa kaka Kombo sasa hivi. Kaamua kutembea paka na mchumba wa kaka Kombo.
Kweli.
Jamani, mchumba ambaye mpaka kaletwa hapa nyumbani. Kiuchumba sijui kimeshaletwa, lakini baba yetu mboni hana aibu? Mama, kwa nini mume wako hana hata chembe ile ya aibu? Kwa nini?
Sijui. Ndio luka yake, nitafanyaje mimi?
Mama, ongea na mume wako. Anatukosea sana sisi watoto wake. Tena ongea naye, kaa naye chini, mume wako ongee naye. Hebu tuambie kwanza ukweli. Au sio baba yetu yule? Eh?
Zawadi, yule ni baba yenu mzazi kabisa na sijaibaluti hata siku moja.
Mimi sitaki kuamini. Sitaki kuamini kama kweli angekuwa baba yetu mzazi, asingetufanyia vitu anavyotufanyia. Wewe unafikiri kaka Kombo sasa hivi anajisikiaje? Eh? Kanifanyia mimi vituko mpaka basi. Kaamua kuhamia kwa kaka. Kweli jamani, yule mimi nahisi sio baba.
Hayo sio maneno ya kuongea mbele ya mzazi wako. Yule ni baba yako mzazi na Kombo ni babake mzazi. Wala hata siku moja sijawahi kuiba luti. Sijatoka nje ya ndoa yangu.
Mama, uwe umetoka, uwe hujatoka, ipo siku naamini tu utatuonyeshea baba yetu mzazi ni nani, lakini sio huyu mzee Mbegu. Ah.
Sio kweli. Sijawahi kutoka ndani ya ndoa yangu hata siku moja. Yule ndio baba yenu mzazi, hamna baba mwingine nyie.
Oya mzee Mbegu, taarifa zako tunazo, unajifanya chizi eti we hamnazo. Mzee Mbegu, taarifa zako tunazo, unajifanya chizi eti we hamnazo.
Baby, njoo nisaidie basi.
Kipenzi,
Ngumu.
hapo vipi?
Hapo sawa.
Zai, wewe wakunifanyia mimi hivi? Zai, nilijua wewe ni msiri wangu mkubwa, kumbe ndo adui yangu namba moja. Siamini, siamini Zai. Faki, hata wewe mume wangu. Faki, nini ambacho nimekukosea baba? Kitu gani ambacho nimefanya kikubwa kwako baba?
Hebu nisikilize kwa makini Zawadi. Sawa? Wewe ndo ungekuwa ni mimi. Yaani kiutaratibu tu, kiustaarabu Zai.
Hebu mwangalie mwenyewe, hebu geuka. Hebu geuka, umeona? Hebu alafu jiangalie na wewe. Unalia mishipa mpaka mishipa ya huku ndani inaonekana. Mke wangu, ungekuwa ni wewe kati ya huyu na wewe, ungemchagua nani? Hebu mwangalie. Anagawanyika. Ndio maana anaitwa Zai Lojolojo. Sio na mke wangu. Kwa mimi nakuomba tafadhali, naomba uniache. Hadhi yako wewe na hadhi ya huyu Zai Lojolojo haviendani. Nataka mimi niwe na thamani, nikipita hata watu waseme yes, nimepita na mwanamke, sio wewe. Mwanamke akivaa nguo, nguo inakaa katika mwili wake, lakini sio wewe. Nikipita na Zai Lojolojo sehemu yoyote, hasa sehemu za usafiri, utasikia ofisa, unaenda, kamkubwa, tajiri, bosi na vimba. Lakini nikipita na wewe utasikia tu hasa makondakta, hatupakii miwa, hatupakii miwa, pita hivi. Hadhi, heshima na thamani huna. Kwa hiyo pita kushoto, mimi nipite kulia kuanzia leo. Na tusio tunafuatana fuatana. Nikitoka nyumbani na unanifuata. Wewe baki nyumbani huko huko. Na muda sio mrefu nitakiingiza chuma hiki ndani. Mwendo wazimu wewe.
Faki. Faki, kumbuka tulikotoka. Faki, nimehangaika kwa ajili yako. Faki, mamangu kateseka kwa ajili yako. Faki, ulikuwa usimami wewe Faki. Leo hii malipo ndo haya. Haya Faki, kweli. Siamini. Siamini Faki. Mamangu kahangaika kwa ajili yako. Mamangu kateseka Faki kwa sababu yako. Fadhila za mama leo ndo hizi. Faki. Kwa nini ni mnyama wewe?
Basi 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 mke wangu, basi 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 basi. Nakubali mimi ni mnyama, nakubali kabisa mimi ni mnyama, simba damu damu. Nguvu moja. Unaona bwana, mimi sio nyuma daima mbele mwiko, mimi ni simba mnyama damu damu. Na ni kweli kabisa nakubali. Mwanamke wangu, ukweli ni kwamba nashukuru sana kwa kunihangaikia wewe na mama yako. Lakini ukweli ni kwamba always duniani kote, dunia nzima jamani, hakuna mwanaume ambaye anataka mifupa. Wewe jamani ni mifupa, ushiki mimba. Nikishika huku mara kwa jamani, nihurumie, sikutaki. Sikutaki, pita hivi mimi nipite hivi. Kwani lazima? Wewe mbona mimi yani kwamba kwamba ukiachana mimi unakufa.
Inatosha baba. Inatosha. Umenidhalilisha vya kutosha Faki.
Nimependa hiyo.
Umenidhalilisha vya kutosha. Faki, roho inaniuma.
Faki oye.
Faki, roho inaniuma mimi. Faki. Sikutegemea.
Zai, mbona unaleta mambo ya kichina?
Mama. Mama mimi. Mimi. Faki mimi, Faki. Faki sio kunifanyia mimi hivi. Faki wewe sio kunitendea mimi hivi, Faki. We Faki.
Mzee Mbegu leo ameyatimba, amemtongoza demu, kumbe mkewe ni mwanga. Mzee Mbegu kwetu tumekuchoka, tumekubadili jina, tunakuita we mzee wa ovyo, maana tabia chafu ni zako, haujali.
Mama. Mama. Mama.
Zawadi. Mungu wewe mama wewe, nini tena Zawadi?
Mama mwangu mimi mama.
Zawadi.
Mama Faki mama.
Zawadi unalia nini wewe?
Mama. Mama Faki.
Zawadi niambie na mimi.
Mama. Mama Faki
Kafanyaje Zawadi?
Mama. Mama, unalia nini mama? Mama, Faki ameniumiza sana mama.
Kafanyaje Faki Zawadi?
Mama, Faki hanitaki tena mimi mama. Mama, Faki mimi wakuniambia mimi mua mama. Faki mimi wakuniambia nikome mama. Faki wakutoka na rafiki yangu mimi mama. Faki wakutoka na Zai mama.
Unataka kuniambia Faki kakupiga?
Mama ni bora angenipiga, bora angenipiga. Mama Faki, bora angenipiga mama. Mama. Mama Faki kanizalilisha mimi. Mama Faki. Faki hanitaki tena mimi. Faki mimi basi mama. Faki mimi mama.
Zawadi, Zawadi.
Mama, Loi inaniuma. Loi inaniuma mama. Mama Faki. Faki amenizalilisha mama. Mama naumia.
Zawadi.
Kwa nini mama?
Naomba
Tumemhangaikia vya kutosha. Mama tumemhangaikia. Kwa nini atufanyia hivi mama? Faki sio kuniita mimi mua mama.
Zawadi mwanangu. Naomba na macho yako niangalie. Zawadi. Zawadi. Niachie mimi hiyo kazi. Niachie mimi hiyo kazi. Safari hii ameyatimba mwanangu. Niachie hiyo kazi.
Mama. Mama. Mama.
Alitaka kumchukulia poa, kumbe mkewe ni mtu wa usiku, mara michepuko yote taioa, ashajiona bingwa kila siku ya kuchiti.
Kidume tena muongo afu mdhaifu. Wewe kumwongopea mwanangu mbele yangu eh? Na kumwambia hutokuja kumfanyia kitu chochote kibaya. Ahadi zako ziko wapi? Faki.
Mama, Petro mwenyewe alimkana Yesu mara tatu. Sembuse mimi. Mimi nani? Mimi si kiumbe tu. Yeah, wameshinda watu huko, wameshinda wanafunzi wa Yesu, sembuse mimi. Watu walimuona Yesu kwa macho mawili na walimuona na bado walimkana, sembuse mimi. We vipi?
Ha?
Eh.
Mjanja eh? Kidume. Sasa nisikilize. Kama niliweza kudhalilisha utu wangu na kukusaidia wewe, he, utanitambua mimi ni nani.
Nisikilize kwa makini we mama. Tuna unapokuja swala la kusema kwamba ulijizalilisha, hebu toa unafiki wako hapo. Ulijizalilisha wewe? Dawa ilisema tuweke staili moja tu. Wewe uliweka staili ngapi? Ulinipa staili 5. Ulikuwa yani ilikuwa dawa au ulikuwa unataka nikupeleke moto? Una wazimu nini? Ile mwenyewe ulikuwa mwenyewe unaitaka. Na ulishukuru kweli kweli, sio ile kwa sio dawa, ulikuwa unafanya mapenzi. Una wazimu nini? Alafu tabia kusema jizalilisha ukome. We vipi? We kama unataka ingia ndani kupeleke moto. Full stop. Eh, unaisoma na
We! Pumbavu moja wewe. Mimi nilifanya vile ili mwanangu apate furaha ya ndoa. Kwani nilifanya vile kwa sababu yako wewe? Nilifanya vile mwanangu apate furaha ya ndoa yake, na ndio maana nilifanya yote.
Hapana, ile ilikuwa sio dawa ile. Ile mama ulijitoa ile. Ile mama ulikata viuno vya uzazi, ah, sio kweli. Ile ulikuwa unataka wewe mwenyewe nikupelekee moto. Wewe kama umemisi nikupelekee moto fresh, lakini mimi na mwanao sitaki tena. Apite kushoto mimi nipite kulia. Imeisha hiyo.
Sawa.
Eh.
Naomba unisikilize kwa umakini. Kulivyobakia pori na moto unaelekea huko huko, mpumbavu mmoja wewe.
Kumbe mzito eh. Always duniani yani, always duniani yani hakuna mwanaume ambaye anapenda mifupa mifupa. Tu tunapenda nyama. Wazimu nini? Kama unanitaka sema napeleka moto tu mimi, pumbavu.
Mama mchawi, baba wa ovyo, Hii nyumba jamani ina vibweka. Alitaka kumchukulia poa, kumbe mkewe ni mtu wa usiku, mara michepuko yote taioa, ashajiona bingwa kila siku ye kuchiti.
Huyu si ndio tunamtaka kule?
Mganga, mimi sijafuata hayo hapa leo. Nimekuja hapa kwa niaba moja tu. Baba mkwe wangu mrudishie hali yake ya zamani. Na sio hayo.
Haliwezekani.
Haliwezekani? Kwa nini lisiwezekane mama?
Nashangaa.
Mama yako amekosea masharti. Nilimwambia alale na mumeo kwa bao hili moja, yeye kaenda mabao matatu. Staili moja, yeye ameweka staili tano, tena kaenda naye mpaka kwa Mpalange.
Mama, umelala na mume wangu mimi?
Ndiyo mwanangu, mimi si nimekusaidia. Ningemwacha mume wako na ile hali. Songetoka nje ya ndoa yako wewe.
Kunisaidia ndio mwende mpaka kwa Mpalange mama?
Hapa sio sehemu ya makelele. Kapigeni kelele huko
Zawadi. We Zawadi.
na ufanye aje kule.
Alafu wewe mganga wewe. Wewe mbona mbea sana wewe? Haya nakuhusu nini? Unasema nini? Nimekwambia uyaseme yasiokuwepo.
Nenda.
Nisikilize kwa umakini. Wewe. Wewe mbona hujielewi? Haya umeambiwa useme. Umeambiwa useme wewe. Nisikilize kwa umakini. Tutaonana. Umwangalie sura yake kama bakuli ya nani ya jela.
Hebu muage kwanza.
Nani kakojoa, shuka imetota, imetota, uwe imetota.
Imetota, imetota.
Nani kakojoa, we shuka imetota.
Ganga kakojoa. We imetota.
Uwe imeto, uwe imeto.
We imetota.
Ah!
Nikakojoa.
We mganga kakojoa, we shuka imetota, imetota.
Kakakojoa. Kaimetota. Wewe safi sana. Nakuzidishia mshahara.
Asante bosi.
Toka jana.
Hey mama!
Zawadi mwanangu. Toka jana tunanuniana kama mtu na mke mwenzie. Kweli?
Mama, kwa ulichokifanya unaona uko sawa, si ndio? Mama, kutembea na mume wangu unaona uko sawa? Kwa nini mama umeamua kufanya hivyo? Maana Faki ananidharau mimi.
Ndio maana Faki ananitolea maneno machafu mama. Kumbe kuna kitu katikati yenu kilikuwa kinaendelea ambacho mimi sikijui. Kwa nini uliamua kunificha mamangu? Kwa nini uliamua kunifanyia unyama mimi?
Mimi nimeyafanya hayo yote kwa sababu ya kukusaidia wewe.
Kunisaidia mama?
Ndiyo mwanangu.
Kwa msaada gani? Eh? Kunisaidia mfike mpaka kwa Mpalange mama? Mama, msaada gani uliotoa kwangu mama? Ni msaada au ni maumivu mama? Hivi unafurahi mimi mwanao jinsi ninavyoumia mama? Nimemsikia mganga kwa masikio yangu mimi mwenyewe. Aliwaambia mpige bao moja, nyinyi mkapiga mabao matatu. Aliwaambia mwende staili moja, nyinyi mkaenda staili tano. Mama, ulidhamiria au ulikuwa unamtaka mume wangu? Eh? Afu unasema ni msaada. Ni msaada gani ambao ulikuwa umenipa mimi mama? Au maumivu yangu mama unafurahia? Haya yote tuyaache. Mpaka kwa Mpalange mama na mkwe wako kweli? Afu unasema msaada. Msaada gani mfike mpaka kwa Mpalange? Mama, mamangu umenidhalilisha mama. Mama umenivua nguo mama. Acha Faki atutukane. Acha Faki atutolee maneno machafu mama. Tumeyataka wenyewe mamangu. Mama umenikosea mama. Umenikosea sana mwanao mama.
Latifa mwanangu, sikufanya kwa makusudi. Nilikuwa nakusaidia wewe. Huo ndio msaada wangu. Sikuwa na jinsi yoyote ile. Sikuwa na mbinu yoyote ya kufanya. Huo ndio msaada wangu mkubwa kwako. Ni kweli nimekukosea, lakini mwanangu, ni ndoto ya kila mama kuona mwanaye anapata furaha katika maisha, lakini sio kumuona mwanaye akiwa katika hali kama hiyo alikuwa nayo. Hata mimi nilitamani kuona furaha yako ikiwa inaendelea, na ndio maana nikaamua kufanya yote hayo. Zawadi, naomba msamaha wako, naomba unisamehe mwanangu. Zawadi,
Sawa mama. Sawa mama. Mimi nimekusamehe kwa sababu sina mama mwingine zaidi yako. Wewe ndo kila kitu kwangu. Mama, mimi nimekusamehe.
nakupenda, nakupenda Zawadi.
Nakupenda pia mama yangu.
Mwanangu. Faki hatuamini kitachomtokea, na atajuta kunifahamu na atajuta kututambua.
He, panga wa mama sana. Ulikuwa mtundu sana na kujifanya wewe ndio mke wa Mzee Mbegu. Sasa mimi ndio mke wa Mzee Mbegu halali na ndo Bi Hawa. Utamu wa Mzee Mbegu. Ulijifanya binti mzuri sana wewe na kumkamata mume wangu kumweka ndani. Sasa basi, leo nataka unijue mimi nani. Niliumia sana kuizalilisha familia yangu mbele ya macho yangu. Sasa nataka nitoe fundisho kwa watu wote wenye kutembeza waume wa watu. Mimi ndio mke wa Mzee Mbegu halali, Bi Hawa.
Ni rahisi sana kumwamsha mtu aliyelala, ila ni ngumu sana kumwamsha mtu aliyejisingizia kulala. Hivi ni nani asiyejua tamaduni na siku zetu maalum akaniita katika siku ya leo? Ha? Ni nani? Ina maana hakuna aliyenisumbua kunileta hapa.
Mkuu, mimi ndo nimeitisha hiki kikao, maana nyumbani kwangu ninanyanyasika sana na mume wangu, na isitoshe kuna baadhi ya watu wananionea sana.
Usitake nikufananisha na sokwe mzee ambaye akitishiwa nyoka aliyekufa usota makalio yake kwa uoga na kurudi nyuma. Unataka nikusaidie nini kwenye hilo sasa?
Nahitaji msaada wako mkubwa sana.
Adam.
Naam mkuu.
Talamas Zabur Konodul Basho Astar Bifaldoto Mitora Avoto ano Zasdu Tora Tora.
Mwite.
Hapa ni wapi? Nyie wachawi wa mase, hapa ni wapi? Toba, toba. Yaani nyie watu tumelala, mnaanza kutuhangaisha kutuamsha usiku wa manane tusilale. Mnanilazimisha nije kwenye vikao vyenu, mnanijua. Toba. Toba. Ni wewe au nimekufananisha? Jembe langu mtawa. Wewe si ni mwanangu kabisa mtawa. Toba, na hilo lemba lilivyokutoa na yaka kadela sasa. Yaani umeshaini. Yaani umeonekana umeshaini, sema umeshaini. Yaani mtu akikuona hivi na mchana azani, kumbe bonge la mchawi. Toba, kumbe na wewe waifufuko la nyanya upo huku. Hivi Kweli. Na wewe kumbe ni mchawi kweli. Cheki domo, cheki macho, cheki mimacho, cheki pua. Lo, lo, afu inaonekana umeshiba katoto wewe. Usikute umekula katoto muda sio mrefu. Fuko la nyanya wewe. Yaani mimi nimekaa kule geto na kusubiria. Kumbe huko huku umekaa na wachawi wenzio. Umelagwa. Cheki mimacho, cheki, cheki, cheki. Karibu aidukege fuko la nyanya wewe. Mwenyekiti. Mwenyekiti mzima kumbe na wewe ni mchawi. Tena ni mchawi hata usiyecheka. Kweli. Yaani wewe ni mwenyekiti serikali za mtaa. Mwenyekiti unakomwe. Bado ni mchawi. Jamani, nywele zenyewe zimeanzia kwenye kisogo. Unakuwa mchawi. Angalia vindevu hivyo. Masharubu hayo bado mchawi. Toba. Ndio maana kila nikija kusainiwa fomu unakuwa na masharti mengi. Kumbe ni kachawi. Karibu waidu fuko la nyanya mwenyekiti mchawi. Unaionaje hiyo? Na next round ya upiti kwenye uchaguzi. Kumbe wewe ni mchawi. Unatupigaga kini macho unapita. Raundi hii haupiti. Sema ime. Upiti. Toba, toba. Cheki kadogo kadogo kama yako. Sasa wewe utamloga nani wewe? Wewe umloge nani wewe? Sasa kama wewe si ni kanafunzi kesho shule. Sasa hivi huko unaloga. Shule utaingia saa ngapi? Unashinda kuzingatia masomo, unazingatia uchawi kweli? Utazingatia lini masomo? Sasa nakwambia acha uchawi usome. Elimu haina mwisho ila uchawi una mwisho. Fuko la nyanya wewe. Unanielewa? Alafu kweli inaonekana ni kachawi kakomavu. Cheki kanavyoniangalia. Cheki, cheki. Umeshakula watoto wangapi mpaka sasa hivi? Kanavyoangalia kakaja kakakung'ata kakakula. Unasoma la ngapi baba? Unasoma la ngapi? Uache uchawi, usome sawa. Sawa, hawa mafuko ya nyanya hawa uache uchawi, sawa. Sawa, unanielewa vizuri? Wewe uchawi ulisi kwa babu yako, kwa bibi yako au ni wa kujitreni mwenyewe? Na nawaambia hamniwezi. Toba. Wewe. Cheka anavyoangalia kapole kenyewe kumbe kakubwa kwa wachawi. Toka umeanza kuloga. Umeshapata hata kiwanja kweli wewe? Cheki. Alafu cheki pua lake ukiangalia yako sikutaka ndo kana kulaga korodani za watoto hapa. Cheki. Haya. Na leo mmekula watoto wa watu. Si korodani kwenye meno yako. Wewe unatembea na stiki, ukila unatoa, sawa? Sasa uje ujichanganye siku moja ule limbaba alafu ule mashine. Uje uone spam zidondokee mdomoni unapata mimba, mchawi mkubwa wewe. Unaionaje hiyo? Acha uchawi, sawa? Fuko la nyanya wewe. Alafu nyinyi kundi lenu na mashaka nalo hili. Karibu waidu fuko la nyanya. Jamani, kumbe kuna wachawi wana ndevu. Kwa hiyo wewe kwenye kundi lenu wanakuhitaji. Likilozi mchawi madevu. Mchawi una kitambi kweli? Mchawi una Rose Garden kweli? Mchawi wewe au wewe Samboi? Alafu nimeshagundua kwenye hili kundi lenu huyu anavyoonekana ndo anaongoza kwa tabia mbaya. Sura inajionyesha wazi unatembea na mafuta ya KY. Wewe fuko la nyanya wewe. Usiniangalie. Nitakuja kukunywa supu wewe. Alafu kundi lenu lote hili. Kwa nini crew nzima yote hii mwanamke ni mmoja? Wewe anakupiga kolabo wewe. Nakwambia ukweli anakupiga kolabo fuko la nyanya wewe. Sasa nakwambiaje? Nikifika nyumbani nikukute. Siku hizi unipi penzi, kumbe unawaletea masela. Karibu waidu fuko la nyanya, mchawi mkubwa wewe. Mbona sipokelezei?
Biawa. Ina maana hiki ndio ulichokileta. Umeniitia mimi nifezeke? Umemsikia upumbavu aliokuwa anaongea? Na sijafezeka mimi, nimefezeka mimi na crew yangu nzima. Hauna kosea. Mara ngapi nilikwambia utu mle nyama? Eh? Mara ngapi nilikuwa naongea? Hawa. Sasa muona? Muona fezea na dharau unazozionyesha. Anajua anijui huyu. Anajua mimi ni nani? Sema nifanye nini?
Tumfanye nini?
Mkuu, niko tayari aliyo nyama.
Kabla hajaliwa nyama, kuna kitu atakiwa aliwe kwanza.
Piga huyo. Piga.
Nawaambia ukweli, sitarudia tena. Kweli nimekosa mimi. Nimekosa sana, nimekosa mno, ndio maana nimepiga magoti. Mnaionaje hiyo?
Unajua nini? Ameatimba. Ameatimba.
Ameatimba. Ameatimba. Para pam pa pa la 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 pa pa pam pa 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 la pa pa. Pa la pam pa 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 pam pa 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 la pa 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 la pam pa. Pa la pam pa pam pa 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 pam pa la pam pa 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 pa. Aya polo pom polo pom po po polo pom polo pom polo pom po po po.
Ndugu wachawi, nisikilizeni ndugu wachawi, mnakosa nyimbo za vibe. Kuna ilo goma la vibe. Ile wachawi chama la wajanja, wachawi chama la waja. Oya mwenzenu mimi nataka kujiunga, mkinipa fomu nakuwa kubwa la wachawi. Mnaionaje hiyo? Nataka niwaongoze, nipeni nafasi, nitawatumikia kwa upendo na amani, nikiwa kama mkubwa wenu wa wachawi. Tutakula vitoto mpaka vizee. Mnaionaje hiyo?
We Mbegu, haujui kama mimi ndio kiongozi Dangote, hajui. I am a disco dancer. Para pepe. I am a disco dancer. Para pepe.
Nakena natena dikare mole bukile. I am a disco dancer.
Ayo nyama
I am a disco dancer.
Oye,
I am a disco dancer.
我就说了，猛气手手是不是？毛胡手手了，猛气手是手了，我爸爸给我手手了，代志好多洗手，哈，毛就是文死了，民族就了，西个上模糊的死了。
Toba, toba, toba. Wameenda wapi tena jamani hawa? Karibu waidu fuko la nyanya wewe, kenge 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 mkubwa wewe. Yaani wewe kubwa la wachawi wenu hakunitokezea nyuma yangu. Unataka kunifanyaje? Unataka kunilefutisha group? Umelagwa. Alafu siku nyingine ukinitokezea mimi, nitokezee mbele. Tuonane uso kwa uso.
Hujui?
Najua.
Hujajua bado.
Najua.
Umekwisha, umekwisha na matope.
Toba, ameelekea wapi? Watakuja kunitoa nyongo. Ameelekea wapi? Toba, leo ninalo leo. Wewe toka. Karibu waidu fuko la nyanya waifu na wewe upo kumbe. Sasa nisikilize vizuri. Wewe kwanza bado mlembo, pisi kali. Pisi ya kwenda. Na nikwambie tu, yani ninavyokuona hivi ndio bado nazidi kupata udele unanideleleka. Kupige busu. Mchawi ila unavutia. Unaionaje hiyo? Sasikia. Kaniombee msamaha kwa wachawi wenzio wasije wakanila nyama. Unaionaje hiyo? Naogopa. Unaionaje hiyo? Hata aliongei. Sasa na wewe si useme. Toba. Na yeye hayupo. Toba, toba. Mtakuja kuniua jamani, mnisamehe. Toba, leo nimeavavanya. Naombeni mnisamehe. Binadamu anasamehe 7 mara 70.
Naombeni mnisamee, mnaionaje hiyo?
Huyu daga mmemsikia anavyoongea. Kwanza kama nilivyosema lazima apelekwe moto. Na mkongo utumike.
Nitakupanda jiwe.
Mkongo utumike.
Nitakupanda jiwe wewe.
Nimemaliza.
Bora mnile nyama ila sio maswala hayo unayoongea.
Nimemaliza.
Bora wewe.
Hataki kuliwa. Tufanyaje? Sitaki kuliwa. Basi apelekwe moto.
Acha ujinga wewe.
Yeye apelekwe moto, sitaki kuliwa.
Acha ujinga wewe.
Mnasemaje?
Acha ujinga.
Apelekwe moto. Basi tunaimba apelekwe moto. Apelekwe moto.
Haya.
Apelekwe moto. Apelekwe moto. Apelekwe moto.
Mama, nimekubali uchawi.
Alo Faki. Mimi shafika muda, uko wapi? Aya, sawa. Makubwa. Sikia dada, sikuogopi kwa lolote wala kwa chochote. Unashindwa kuanga usiku, unaanga mchana. Muone sura lake kama mtaa ulikosa maendeleo. Hunizidi kimaendeleo, hunizidi kisura, hata kishepu. Niangalie vizuri. Niangalie. Alafu jiangalie na wewe. Nikwambie tu kitu. Bwana ni naye na natamba naye hapa mjini. Uendelea kuhangaika na uchawi wako dada. Unanielewa?
Zai, leo ndo siku yako ya mwisho kuliona jua la dunia hii. Nitakuonyesha.
Hey, makubwa. Siogopi, nimekwambia siogopi. Huwezi ukanitisha karagosi wewe. Muone sura lake.
Mke wangu, hiki ndio nini sasa? Eh? Kunivalia mikaniki wewe na mama yako. Maneno nini? Niwaogope? Sikiliza. Hapa hatishiwi mtu nyau. Si mnanielewa? Siwaogopi wala hamnitishi na hivyo vibuyu vyenu wa makonde wawili nyinyi.
Mshenzi mkubwa wewe. Ondoa neno mke wako. Huyu sio mke wako tena. Mshenzi mmoja wewe.
Okay. Sio mke wangu tena. Na naomba nikwambie kitu tu mama. Hivi mimi naweza kuwa na mwanamke kimbaumbau kwa pilau? Eh? Nisikilize wewe. Always duniani wanaume huwa tunapenda nyama. Dunia nzima. Si umeelewa eh? Kwa mimi siwezi kuwa na mwanamke wa design hii. Apite hivi. Si umeelewa? Pita hivi. Tumemalizana.
Mwanaume usiojua vibaya wala haya. Mshenzi mkubwa, leo nimekukamata.
Hebu nisikize vizuri wewe mama. Tena unisikize kwa makini eh? Na nikuulize swali la msingi tu. Kati yangu mimi na wewe ni nani ambaye hajui haya na vibaya? Eh? Wewe ambaye umenivulia nguo. Mganga akasema bao moja, wewe umenipa bao tatu. Mganga akamwambia staili moja, akanipa staili tano. Kati yangu mimi na mamako, nani ambaye hajui Haya na vibaya. Eh? Nisikilizeni na umwambie mama yako kama mamisi nimpeleke moto aseme, na wewe kama mamisi nikupeleke moto sema, kwa sababu nyinyi wote ni mademu zangu. Hakuna kitu ambacho sikijui kwenu. Mnaionaje hiyo?
Mama, maliza.
Nini? Amalize kipi? Hapa amalizwi mtu. Simenielewa? Hapa amalizwi mtu. Nyie washenzi wawili amtishi kwa chochote. Hivyo yani. Nyie vipi? Mamkwe, mamkwe. Mke wangu. Mamkwe, mamkwe.
Mshenzi mmoja. Ongea maneno yako kama ulivyokaa unaongea.
Mamkwe, mamkwe, mamkwe nisamehe. Mamkwe nimekoma. Mamkwe sirudii tena. Mimi sirudii tena mke wangu. Mke wangu mimi. Mke wangu mimi. Mamkwe, mamkwe wangu kipenzi. Jamani, angalia. Nimekuwa kafupi jamani. Nimekuwa kafupi. Nimekuwa kafupi. Mke wangu nilefushe. Mke wangu nilefushe. Mamkwe nilefushe. Nimekoma. Sirudii tena. Mama mkwe, wife material. Mke wangu jamani, nisamehe mimi. Nisamehe mimi jamani. Nimekuwa kafupi. Mke wangu, mke wangu, mke wangu samehe.
Wewe unajifanya malaya sugu.
Mimi sio malaya mke wangu.
Wewe sio hodari kufungua zipu wewe.
Mimi sifungui tena zipu, nitakuwa nafungua kwako tu mke wangu. Naomba nisamehe. Mke wangu nisamehe. Mamkwe, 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 mamkwe.
Mama, maliza.
Asimalize.
Nenda na maneno yako machafu kaongelee huko huko unakokwenda.
Hey! Mamkwe!
Mama mchawi, baba wa ovyo, hii nyumba jamani inavibweka. Alitaka kumchukulia poa, kumbe mkewe ni mtu wa usiku, mara michepuko yote taioa, ashajiona bingwa kila siku ye kuchiti. Alitaka kumchukulia poa, kumbe mkewe ni mtu wa usiku, mara michepuko yote taioa, ashajiona bingwa kila siku ye kuchiti.